Patikana kwenye chama. Hawa watu kwa nini hawakupewa nafasi ya kusikilizwa? Kwa sababu walikotakiwa wakachukue fomu waje kwenye wasikilizwe, halafu baadaye tuwakate. Nyinyi kwa kuchakachua mchakato pale pale mkutanoni mlinyima hiyo haki watu wengine. Tatu, kwamba uamuzi wa mahakama ni batili. Sasa lile mlolifanya pale ni batili kwa sababu liko kinyume na kanuni. Mgombea alichukua fomu? Alichukua fomu mgombea? Hakuchukua fomu. Ukichukua fomu anatakiwa azunguke nchi nzima kwenye wadhamini, na leo Mama Samia ametuambia atatakiwa ile fomu aizungushe Tanzania hii ya Tume ya Uchaguzi. Inawezekanaje aheshimu taratibu za Tume ya Uchaguzi halafu asigine taratibu za CCM? Kwa nini hakuchukua fomu? Kwa nini hakusambaza, hakutembeza fomu hakuenda kupata wadhamini ndani ya chama kote nchini Tanzania bara na Zanzibar? Kwa maana yake hawa wameona tume ndio ya maana zaidi kuliko nyumbani kwenye Chama cha Mapinduzi. Kanuni za CCM za kusigina, lakini za tume tutakwenda kutafuta wadhamini. Sasa nikwambie kitu kimoja, kwenye sheria tunazungumza kitaalamu, kuna kitu kinaitwa mutatis mutandis, unielewa? Mutatis mutandis, kama ilivyofanyika hapa juu ndivyo inavyotakiwa ifanyike hapa chini. Kama kwenda kuchukua fomu Tume ya Uchaguzi ni step inayofuata baada ya mchakato wa chama. Hapa step inayofuata ambayo ni ya juu inasema ni lazima ukachukue fomu kisha uzunguke kupata wadhamini. Hapa si ndio juu? Nauliza, kama hii ndio inakuwa mutatis mutandis, hapa ndio juu. Je, hapa kwenye ngazi ya chama tulichukua fomu? Tulikwenda kuchukua wadhamini? Jibu ni hapana. Maana yake mlifanya kitu batili. Haya, D, mahakama haikuwa na mamlaka ya kusikiliza shauri hilo. Inawezekana wakati mwingine mahakama ikasikiliza jambo ambalo wala haitaki kulisikiliza. Sasa mimi nikuulize, ule mkutano mkuu pale pale wameshafanya utaratibu pale pale, afu mkutano ule ndio mkuu, alafu unaelekeza tuteremke chini, wakati convention inataka mchakato utoke bottom up unakamilika pale juu, sio up bottom bottom up. Hiyo sio kanuni ya CCM. Kwa mkutano mkuu ulijibebesha jukumu ambalo si lake, si lake kabisa. Yaani mkutano mkuu uelekeze, shukeni chini mkachukue fomu, jazeni fomu, mkaja, afu tena mrudi hapa juu. Sasa si mshayakoroga mambo hapo? Hukumu ilipatikana kinyume cha sheria au kwa udanganyifu au kwa ushahidi wa uongo. Sasa hapa kwenye ushahidi wa uongo ndio pale anazungumza Mzee Kikwete, anasema lakini nyie mpenda Mama Samia. Ah, my leader, that is a relative statement. Hiyo ni lugha relative. Nyinyi mnampenda Mama Samia, mimi tulifanya mwezi wa 5 si wa 6, nyinyi mnaweza kufanya Januari. Ha, hai baba, no, that is wrong. Kwa hapa nimekueleza ndugu Msando kwamba kanuni ya 66 ya kanuni za mahakama ya rufaa ya Tanzania zinaeleza hata katika ngazi ya mahakama ya rufaa bado sio kigingi cha mwisho. Mahakama ikipitia ikagundua kuna ushahidi fundamento, tunabinua meza ile tena, wale wale majaji wanaletwa pap, wanapitia na meza inaweza ikapinduka na haki ya mtu ikapatikana. Baada ya kusema haya, niliona ndugu Msando amepost pale. Unajua siku hizi tuna mahakama ya umma. Kile alichopost nikaona mtu mmoja ananiambia bwana ameziba komenti. Maana na mimi kwa sababu alinitag pale, nilitaka na mimi niende nikamtag pale kumweleza nitakujibu pia na kutoa elimu hiyo kwa umma. Kufika pale nakuta milango ya kutoa maoni imefungwa. Sasa kama wewe umeeleza jambo la maana, kwa nini ufunge tena makomenti ili wananchi wasitiririke kutoa maoni yao ya moyoni? Kwa sababu wagombea wetu patikana kwenye chama,